Bana, tayari klabu ya Yanga wamekwenda hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya ukame wa miaka 25. Mara ya mwisho ilikuwa 1998 na sasa ni 2023. Kama ulikuwa na umri mdogo inawezekana kwa hujazaliwa kabisa, unatembea na wazazi. Lakini hapa ninaye shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama pia, ambaye yeye football ni stare yake. Amekuja kusupport boli na amekuja kuwatazama watani zake wa jadi wakifuzu kwa mara nyingine tena hatua ya makundi barani Afrika. Yanga anakuwa timu ya kwanza katika timu zetu tatu ambazo zipo kwenye mashindano kwenda hatua ya makundi. Kesho ama baadeni Simba mtakuwa hapa hapa Chamazi mkitafuta nafasi hiyo dhidi ya Power Dynamos kutoka nchini Zambia. Lakini tukumbuke pia ndugu zetu Singida Fountain Gate wao wako nchini Misri dhidi ya Future hapo hapo kesho Jumapili kutafuta nafasi yao. Nataka uniambie namna ambavyo Yanga anakwenda hatua makundi baada ya ukame muda mrefu. Kwako kama mwanamichezo unaweza ukasema nini kwa Yanga na namna ulivyoiona ikicheza mchezo wa leo? Karibu sana, jina lako nani?
Mimi naitwa Samuel. Kwanza nawapongeza Dar es Salaam Young Africans kwa kuweza kuvunja historia ya zaidi ya miaka 25. Kwa hiyo ni muda wangu mimi kama shabiki wa Simba, mdau wa mpira, mpenda michezo, kwenda kuwapongeza uongozi wa Yanga, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa qualify makundi kwa siku ya hii ya leo.
Hilo zuri sana. Sasa mwanachama klabu ya Simba, Yanga anakwenda makundi, nyinyi na mchezo baadaye. Ubora wa Yanga leo kiufundi umeuona vipi? Yanga ni bora sana ama Yanga leo alikuwa katika hali gani ulivyotazama mchezo wenyewe? Achana na hiyo historia.
Yanga approach yao kwanza, kama tulivyosikia management walikuwa wamejiwekea malengo ya kuingia makundi na hilo wamelitimiza. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni bonus. Kwanza kabisa performance ya Yanga kwa katika nchi yetu ni top top performance. Tuna hilo halina ubishi. Kama mimi ni shabiki wa Simba lazima nikubali Yanga performance yao. Ukiangalia kwenye ligi wana goli 11, hawaja concede goli. Wao wako vizuri, wako juu kwenye ligi. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo mimi naweza nikasema kabisa kwamba Yanga wana kila kitu katika ligi. Na tukirudi katika mashindano ya klabu bingwa, wao ni wa kwanza kuqualify makundi, na kesho mimi kama mwana Simba na mechi ngumu ambayo nakuja kucheza na Power Dynamos. Mechi ya kwanza ambayo tulitoka suluhu ya bao 2-2. Yale matokeo ni mazuri sana ambayo nimeyapata kule Ndola. Lakini sasa matokeo yangu yalikuja kufubazwa na ushindi ambao Yanga aliupata Kigali, kwamba watu wanauona kwamba sio ushindi mzuri, lakini kwa mimi nimecheza away, nimepata goli 2-2. Hapa mimi nahitaji ushindi na sare ambayo haizidi goli moja, mimi nakuwa nimequalify. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kesho timu yangu kesho na 70% ina qualify bila shida. Mwendelezo wangu mimi sio robo blaza. Mimi kitu kinaniumiza nusu, sio robo. Yaani ukiniambia habari ya makundi kwangu sio issue sana. Kwangu mimi uniambie habari ya nusu ndo mawazo yangu. Sifikirii kabisa kuingia makundi. Makundi mimi nimeshapita. Kesho nahakikisha tu kwamba naenda kutimiza, kwa sababu ule ni mpira wa miguu, lazima niingie na attention na pia ni mheshimu mpinzani wangu, lakini natoa 70% ya kwamba mimi ninakwenda makundi siku ya kesho.
Kuna kitu nataka unipe uelewa wako. Ukitizama Yanga inavyocheza afu ukitizama na Simba inavyocheza, ni maeneo gani Yanga wako bora zaidi ya Simba?
Yanga wako vizuri sana kwenye midfield. Midfield Yanga safari hii wamesajili watu teleza, watu wanaojua nipe pasi, pokea pasi. Mtu kama Zuzu, mtu kama Maxi, mtu kama vile Aziz Ki, maana anaweza nikasema Aziz Ki amezaliwa upya kabisa. Sio Aziz Ki yule ambaye wewe ulikuwa unamjua wana Profesa Nabi. Aziz Ki amekuja sasa hivi anacheza vizuri zaidi ya mara 5-6 ya msimu uliopita. Kwa hiyo ni jinsi gani Yanga unaiona sasa hivi unapokuja kumwangalia mtu kama Aucho. Aucho huwa watu hawamzungumzii, lakini ile ndo engine ya Yanga ambayo inaanzishia transition chini na kwenda kufanya mashambulizi ya hatari mno juu, ambao juu ndo unamkuta mtu kama Pacome, unamkuta Maxi ambaye huwezi kujua umkabe upande wa right au left. Kwa hiyo ni jinsi gani ambayo Yanga sasa hivi wamekwenda wamefanya usajili ambao mimi naweza kusema ni timu bora kuliko ya msimu uliopita.
Nataka nikupe nafasi kama mwanamichezo. Ukipewa room ya kwenda kuchukua wachezaji watatu Yanga walete Simba, utachukua nani na nani na kwa nini?
Ukiniambia niende nikachukue mchezaji watatu tu niwalete Simba ambao labda wanaweza wakaleta vitu tofauti au labda wakaleta muunganiko mzuri, kwa sababu Simba wana asili ya viungo wengi, na pale Yanga na mtu kama labda Pacome, ukimchukua labda kama Aucho, Ukimchukua Maxi, au ni wachezaji wote ambao Simba wanaweza kaingia moja kwa moja bila shida.
Watatu Yanga. Neno lako la mwisho kwa wana Simba kuelekea kesho?
Mimi nawaasa sana mashabiki wa Simba siku ya kesho wasikalili kama wako uwanja wa Taifa. Adha tulioipata leo hapa kusema kweli ilikuwa ni shida. Nachowaomba, kesho ni siku ya Jumapili, hakuna shughuli yoyote ambayo inaweza kumzuia mtu kutoka mapema kuja uwanjani. Waje mapema. Kama umeshakata tiketi yako, ukija hapa unaskani, unaingia uwanjani, unakwenda kusubiri mpira.
Siku mwema.
Asante brother.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.